Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Kajala Masanja bwana kuwa ameandika ujumbe ambao kwenye ule ujumbe watu wakasema kwamba Kajala ni kama amemwandikia Harmonize hivi kwa sababu Harmonize sasa hivi yuko na chombo kipya. Harmonize sasa hivi yuko na mrembo kutoka Rwanda ambaye anajulikana kwa jina la Fiona au Yolo the Queen. Unaona bwana, mdada fulani hivi amazing sana, mdada fulani hivi ambaye kiukweli watu wengi wametokea kumpenda na watu wanasema Harmonize kama tu ambavyo alisema kwamba yeye na wanawake wenye makalio makubwa basi ni kifo tu ndo kitakachomtenganisha nao. Haya. So Kajala ikamfanya andike huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kwenye haya maisha ukikosa vyote at least kuwa na respect kwa mtu aliyewahi kukufundisha kuoga na kuosha sehemu zako za siri. Naona bwana, so hicho kitu watu wakasema kwamba ni kama vile Kajala Masanja roho yake imemuuma baada ya kumuona Mnyoranda. Akaja mwingine akasema kwamba kwani Kajala Masanja na nini? Mbona povu linamtoka? Atuache wazee wenzie, kwamba achukue wazee wenzie maana vijana wamemshindwa. Yeye mwingine pia akaja akasema kwamba ana wenge atulie, ashaachwa. Kwa sababu kwamba Rwanda oye, Harmonize umemtoa povu kwa mwanamke wako. Kwa sababu kwamba unataka kumaanisha kwamba tembo hapo awali alikuwa hajui kuoga. Akaja akasema kwamba kwa hiyo alikuwa hajui kuosha sehemu zake za siri. Akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwa hiyo ulimfundisha Makonde kuoga au sio? Hebu acha basi. Anasema kwamba usituoneshe matukio. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba na mwanaye anaona ujumbe. Akaja akasema kwamba kwa hiyo unamwambia hivyo Harmonize sio? Akaja akasema kwamba ndio jamani wanakuchukua zile gloves za 500 zile za okay. Kwamba ndio jamani wanachukua zile gloves za 500 zile za kuogea, anavaa kwenye mikono, wanawake wanaweka deto ya maji, anatafuta povu, ukimaliza unasogeza mguu mmoja juu, unainama kidogo, unaanza Haya bwana, hapa naona mtu ameelezea sasa jinsi gani ya kuosha sehemu zako za siri, kwamba kwa sababu watu wanasema Kajala Masanja alikuwa anamuosha vipi sehemu zake za siri Harmonize. So ndo hapo huyu hapa alikuwa anajaribu kuelezea. Haya. Mwingine pia akaja akasema hivi, anasemaje? Kuwa Makonde hakujua kuosha nani yake. Alimuonyesha Paula wa Kajala, aliyomuonesha Paula wa Kajala. Akaja akasema sasa si anyamaze, mtu akikukula inabidi ufunge hiyo midomo. Akaja akasema ila wanawake sijui tuna akili gani. Haya, huyo unayemwambia naye amwage mchele wako itakuwaje? Kwamba huyu ambaye unamwambia kwamba oh sijui ni nini sijui ni nini, akisema naye amwage mchele wako itakuwaje? Of course itakuwa ni kituko kwa sababu itakuwa sasa ni kuanza kuvuana nguo, inakuwa ni kuanza kuaibishana. Kwa cha msingi ni kunyamaza, ni kunyamaza. Ndio maana hata Harmonize alisema kwamba kipindi cha mwanzo kabisa ukisema Kajala unavovujisha video zangu za utupu na nini, nikisema na mimi nitoe za kwako itakuwaje? Lakini ni ustaarabu tu, mtu naamua kunyamaza, lakini hata mimi ninazo za Kajala Masanja nyingi tu, nikisema niziachie ni hatari. Huyu akaja akasema nilikuwa naitafuta hii comment kwa sababu kwamba mama yake Konde ndo alimfundisha kuoga, lakini sio huyo mdangaji anayetakiwa kustaafu. Akaja akasema kwamba nasoma tu comment jamani. Akaja akasema sawa, ulimfundisha kuosha sehemu zake za siri na Yesu alikupa range. Anasema shangazi ukiachwa achika. Do. Akaja akasema kwamba mimi nilijuaga sehemu za siri wanaoshaga wenyewe. Toba. Anasema kwamba kumbe kuna kuoshana pia. Akaja akasema kwani anamuosha wapi? Anasema kwamba hii dunia bwana, unaweza dhani Umemaliza vyote, kumbe vingine hujavifanya rafiki yangu. Huyu akaja akasema kabisa, alafu naona kama shangazi akingali anakitumaini kuwa atarudiwa. Okay. Huyu akaja akasema ameanza matusi, mtu aliyemfundisha kuoga ni mama zetu, mtu aliyetufundisha kuoga ni mama zetu tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba sehemu zetu za siri jamani zinasafishwa automatiki. Anasema kwamba sema hii kitu ajui tu, kakurupuka sana kuandika. Mwingine pia akaja akasema wivu tu, vijembe vya nini jamani. Akaja akasema alafu amjui. Akaja akasema tuko busy na Mnyoranda, atuache kwanza. Kajala Masanja, watu wanasema wako busy na Mnyoranda. Akaja akasema Kajala alipofika sasa Makonde akimuonesha hata kidole anaenda kufungua kesi kuwa ananyanyaswa kijinsia. Huyu akaja akasema kwamba hii ndo kazi ya mwanamke hiyo. Anasema kwamba wanaume lazima awe mchafu lakini awe na vitita vya pesa, vingine ni kazi zenu nyie wanawake. Kwa sababu kwamba hebu tupishe dada hivi ya kuwa anajua kuosha sehemu zake za siri. Akaja akasema jamani, kwani bado anaona wivu eh? Bado anaona wivu Kajala Masanja. Watu wanaona kama hakuna cha kumfundisha kuosha sehemu zake za siri, hakuna nini, hakuna nini, ila ni wivu tu, labda kimapenzi, roho inauma. Ni kawaida kwa mwanamke by the way, hicho kitu kutokea. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, kwani bado unaona wivu? Okay. Akaja akasema kamfundisha kuoga, kwani yeye mama yake atulie aone watu na vyoo vyao mjini hapa. Anasema sema Konde mtu mbadi sana. Okay, sawa.